Ulijisikiaje ulivyopigiwa simu kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Kwa kweli sikulala, lakini sasa hapa tumeamini kusema wana kumbe ni kweli.
Ligi pendwa ambazo huenda zimekupelekea wewe kuwa kwenye orodha ya washindi wetu wale wanaofanya vizuri mpaka kuja kwenye ushindi huu mkubwa.
Ni ligi ya Uingereza.
Kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ukajisajili, unakuwa sehemu ya draw nyingine zijazo na ushindi ukawa wa kwako.
E bana, mambo vipi popote pale ulipo, ni muda mwingine tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo. Leo kulikuwa kuna mchezo wa Kombe la Mapinduzi kati ya Simba na Azam FC, mchezo wa nusu fainali ambapo Simba ameondolewa kwenye michuano hiyo na ameaga rasmi mara baada ya kuruhusu kufungwa bao 1-0, bao ambalo limeondoa kabisa kabisa katika mchezo huu wa leo, na Simba Sports Club rasmi wanafungwa na Azam mechi mbili ndani ya msimu mmoja. Wamefungwa kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara na leo wamefungwa kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi katika dimba la New Amani pale Unguja. Na nilisema awali kabisa kwamba Simba wanachokosa ni fighting spirit, wachezaji wanakosa upambanaji uwanjani, wachezaji wanakosa ile jihadness, kwa maana jihad, kujituma uwanjani, wachezaji wanakosa ile ladha, ari na mwamko wa kupambana uwanjani. Na tumeona leo, tumeshuhudia pia kuona namna ambavyo wamekosa nafasi nyingi, lakini pia Azam FC leo walikuwa na wachezaji wengi wapya. Ukiangalia wengine wametoka Azam B, wachezaji wengine ni wale ambao mara nyingi huwa hawapati nafasi, kina Cheick Diakite, kina Landis. Tumeona leo wamepewa nafasi ya kucheza kina Nathaniel Chilambo, kwa sababu ukiangalia upande wa kulia leo amecheza Nathaniel Chilambo. Umeona balaa lake sio? Kwa sababu Lusajo Mwaikenda hakwepo, lakini pia hakukwepo pia na bwana mdogo Pascal Gaudence Msindo, lakini hakukuwepo na mtu anaitwa Faisal Salum, hakukuwepo na mtu anaitwa Sopu, hakukuwepo na mtu anaitwa Idi Nado, hakukuwepo na mtu anaitwa leo Yahaya bin Zaidi hajacheza, hakukuwepo na mtu kama Zuberi Foba. Unaona majina ya wachezaji nyota wa Azam ambao hawakuwepo, alafu Simba bado ameshindwa kumfunga Azam FC. Hii ni Simba dhaifu, Simba mbovu kuwahi kutokea. Yaani hii Simba inashangaza sana. Yaani ni Simba ambayo kusema kweli kwa hali walionayo kwa sasa hawezi kuzungumza lolote. Yaani kwenye michuano yote wanaweza akapitia magumu sana, kwa sababu kwa Azam hii ambayo haikuwa na masta wao wengi namna ile, hata Florent Ibenge alikuwa anaihofia hii mechi kwa sababu alikuwa anahisi kabisa kwamba Simba leo amejipanga, wana wachezaji wengi, wanataka walipe kisasi, na uliona Simba leo wachezaji wao wote walicheza. Jean Charles alikuwa ndani, Elie Mpanzu alikuwa ndani, Jonathan Sowah alikuwa ndani, Bajaber baadaye alikuja kuingia, tulimuona pale Mukwala Desi alikuja kuingia, tulimuona pale Joshua Budo Mutale alicheza, Neo Maema alicheza, Alasir Morokante alicheza, Rushine De Reuck alicheza, Chabu Karabu alicheza, Nabi Kamara alicheza, wote yani ukiangalia ni asilimia 90 ya timu ya Simba Sports Club ambayo mara zote imekuwa ikitumika leo wamecheza. Lakini haya, niambie kitu gani cha maana walichokifanya? Mipira haimfikii kabisa Jonathan Sowah katika eneo la namba 10. Simba wasipofanya haraka mabadiliko ya kumtafuta namba 10 ambaye anaeleweka, wanaweza kupitia sana changamoto, kwa sababu nimeona leo mipira mingi ilikuwa imkuti Jonathan Sowah, na hata ikifika sio ile mipira ambayo ni soft ambayo inampa nafasi ya yeye kwenda kutamba na kwenda kufunga. Mara nyingi mipira yote ilikuwa inaenda fiongo, kwa maana Neo Maema pamoja na Jean Charles huwa hakuna cha maana ambacho leo alienda kukiad. Lakini Elie Mpanzu kibisa wala nao mchezaji huyu ameshuka kabisa kabisa kabisa, kwa sababu huyu ndo mchezaji pekee aliyokuwa anapigiwa chapuo, yaani kwa maana ndio mchezaji ambaye alikuwa na uwezo wa kuamua mechi katika mazingira magumu, katika mazingira yote. Just imagine, hakuna kabisa mambo ambayo ameyafanya leo kutokea, hakuna hatari yoyote aliyopeleka katika lango la timu ya Azam FC. Na goalkeeper alikuwa ni Aishi Manula, goalkeeper ambayo Simba walimdampo akaona hafai, lakini this time leo ameonyesha ubora wake kwenye michuano ya Mapinduzi. Tayari Aishi Manula amepona, amerejea kwenye ubora wake na anawafahamu Simba, kwa hiyo hakuwa na shaka yoyote. Ndio hivyo Simba, Azam alipata goli mara ya kwanza wakasema ni offside. Simba hawajapata hata hiyo offside, lakini baadaye wanakuja kulalamika kwamba kuna mchezaji wa Azam alinawa wapate penati, mpaka Duchu akaja akaonywa kwa kadi nyekundu kwa sababu ya utovu wa nidhamu kwenda kumfokea mwamuzi, na alikuwa tayari na kadi ya njano. Mchezaji hana discipline kabisa yule, yaani wewe tayari una kadi ya njano bado ndio kumfokea mwamuzi. Mwamuzi anajua kabisa kwamba hapa hakuna cha penati wala nini, amelamba umeme, ametoka nje. Lakini angalia aina ya performance ya Simba, kusema kweli, very poor performance, haijaridhisha hata kidogo, na hii ni dhahiri kwamba hata kwenye michuano ya CAF Champions League Huwezi ukawategemea. Leo kocha alikuja na approach nzuri sana, kwa maana alikuja na wachezaji wote ambao wanatakiwa kucheza uwanjani. Alikuwa anatamani timu iflow, apate ile fluidity, lakini hakuweza kuiona kwa sababu katikati mwa uwanja James Akamiko pamoja na Himid Mao walizima kabisa zile vurugu na rapsha rapsha za Simba za kina Jean Charles Ahoua, za kina Neo Maema, lakini pia kina Elie Mpanzu. Imagine wachezaji wote wale mastaa wamecheza, alafu hakuna lolote ambalo limefanyika. Yani ingekuwa labda Mpanzu hayupo, Soa hayupo, Jean Charles Ahoua hayupo na wengine hawapo, labda sawa, lakini wote walikuwepo. Kwa hiyo Simba Sports Club hawana cha kujitetea. Kocha Steven Barker mtamlaumu, na Simba watafukuza makocha wengi kwa sababu ya uvivu wa wachezaji, kutokujituma kwa wachezaji, kutokujua thamani yao ndani ya uwanja, lakini pia viongozi kutokuwa wakali kwa wachezaji. Sasa hii ni aibu, fedhea Azam FC. Yaani leo Azam wanasema Simba amewagawia utamu, kwa maana eti Azam wanasema Simba nao sasa hivi wanawapa wao utamu. Mechi mbili kwenye msimu mmoja, kwa maana wanakutana kwenye ligi alafu wanakutana kwenye Mapinduzi ndani ya msimu mmoja, tayari wamesharuhusu kufungwa mechi mbili na Azam FC. Sasa Simba atakuwa anapambana na nani? Maana tayari Yanga ameshamuonea mara sita, na kama mwendo ndo huu na leo alivyocheza ni bora hata alivyotolewa na Azam, kwa sababu angekutana na Yanga angeenda kuumbuka, yani angepigwa mara ya saba mfululizo. Wachezaji wanatembea uwanjani hawana uchu kabisa wa kupambana, yani hawana kiu kabisa ya mafanikio, yani wamefikia mwisho kwamba wacha wale mshahara, wacha walipwe posho, wacha wafurahie maisha. Yani hakuna cha maana ambacho wameenda kukiadi, hakuna upambanaji, huoni. Kisema kweli, Simba wanawatia hasira sana mashabiki wao. Leo nimetumiwa DM nyingi sana. Nimeambiwa waambie viongozi wa Simba kama mambo atakuwa hivi, mashabiki wanakata tamaa kabisa, kwa sababu hii inaleta hali fulani ya mashabiki kujiona wanyonge, kwa sababu mashabiki wao ndo watu ambao wanasupport hizi timu, lakini kuona timu haiperform, timu inacheza inavyotaka, timu inacheza kawaida, timu haijitumi, wachezaji hawajitoi, wachezaji hawachukulii maamuzi. Yaani wachezaji kuna wakati huoni kabisa kwamba hapa sasa kuna huyu anatafuta, kuna huyu anatafuta magoli. Azam amewafanyia kitu kibaya sana. Cheick Nadia Kite kwenye ubora mkubwa sana leo. Umeona pale Jafte Kitambala Bola alikuwa anawajaribu kila wakati, lakini pia tazama vijana wadogo kina Nathaniel Chilambo kazi walioifanya. Angalia kina Land Zuzu kazi walioifanya. Angalia katika eneo la nyuma, katika eneo la ulinzi wamedhibitiwa na Lameck Lawi ambaye Simba walikuwa wanamtaka Lameck Lawi, baadaye Coastal wakavunja wakamchukua mchezaji wao. Sasa hivi kwa Azam anauwasha Azam 80% ya wachezaji wao wote ambao walikuwa waanzi leo wameanza na bado wamewapa tabu kweli kweli. Simba wamempiga goli moja na pamoja na ile goli la offside na wanaondoka zao. Simba anarudi na boti, anarudi na boti kwa ajili ya kujiandaa na mechi zingine. Yaani anaondoka mapema kwenye kombe la Mapinduzi, kitu ambacho sio kawaida yao. Msimu jana Simba alikuwa mabingwa, sio? Lakini unaona awamu hii, msimu ule juzi Simba ndio walikuwa mabingwa, lakini unaona awamu hii no, walikuwa Mlandege, sio wala Simba. Simba ubingwa hajachukua. Na amechukua muda mrefu kidogo. Kwa hiyo sija nikakosea hapa, watu wakasema ah, kumbe aliochukua hajawahi kuchukua, amechukua muda mrefu kidogo. Kwa hiyo kwangu nasema kwamba Simba Sports Club viongozi wanapaswa kuwa wakali, viongozi wanapaswa kufanya usajili haraka. Jean Charles huwa hapigi pasi kabisa, yani pasi hazifiki mbele, unategemea Jonathan Sowah anaonekana vipi? Lakini pia Sowah yule wa Singida Black Stars simuoni, kwa sababu naona Sowah yeye ni anazunguka tu uwanjani. Sowah Singida hata kama alikuwa apigiwi pasi, alikuwa anaenda kuchukua mipira chini, anajitengenezea mwenyewe na anafunga. Kama unakumbuka alivyofunga Simba kwenye CRDB Federation pale kwa Raba Bati, alikuwa anatoka chini anashambulia yeye mwenyewe, anaenda anatengeneza magoli na anafunga. Lakini huyu wa sasa anawalakini kweli kweli. Yani Jonathan Sowah kama mipira imkuti anatembea uwanjani, yani he don't care, yani hajali kwamba sasa anafanyaje, naenda kuchukua mipira kwenda kusaidia. Yes, lakini mwisho wa siku hii ni Simba kweli, bila Kibu Denis haiwezi kwenda, kwa sababu Kibu hayupo, Morris hayupo, lakini hii ndio Simba ambayo tumeiona sasa. Janja leo huwa alikuwa analalamika apewe nafasi, leo amepewa nafasi. Haya, nini ambacho amekifanya? Nini ambacho amekionyesha? Bajaber Starboy humlaumu sana kwa sababu ndo kwanza ameanza kurejea taratibu taratibu, bado anapaswa ku lose weight, kukata weight, punguza mwili wake, kupunguza zile kilo alizonazo. Lakini wachezaji ambao tayari walikuwa kwenye mfumo kama kina Neo Maema, kuna haja gani ya kuendelea kuwepo? Sababu Neo Maema ndo one of the best player ambaye analipwa hela nyingi, analipwa fedha nyingi sana, mshahara zaidi ya milioni 50, lakini utaona vitu gani ambavyo anavifanya ndani ya club. Simba leo wanaenda kucheza na Esperance tarehe 23, alafu tarehe 30 wanacheza kwa Mkapa. Kwa mwendo ambao umeonyesha leo, unaona kabisa kwamba kuna kitu cha ziada ambacho anaenda kukifanya. So Simba they need to wake up, yani kama wanataka mashabiki wa support, kama wanataka ile nguvu ya mashabiki, morali ya mashabiki, they need to wake up. Na wata wake up kwa nani? Kwa sababu wameshafungwa na Azam mara mbili, Atawaambia nini watu? Yaani si, tena wamefungwa na Azam wa kawaida. Hawa Azam wa kawaida ambao hawana wachezaji wao muhimu. Kwa hiyo Simba inaleta ishara kwamba msimu huu hawana chochote ambacho wanaweza kufanya. They have nothing. Yaani hawana chochote ambacho wanaweza kufanya. Yaani mwendo wao ni mbaya sana. Yaani hali yao ni mbaya mno. Hii nazungumza kwa sababu nimewaona Simba. Simba hawana kabisa upambanaji. Kwanza mechi ya kwanza walicheza na Mwembe Makumbi, wakacheza na Fufuni, leo wanacheza na Azam. The same, the same, same. Yaani hakuna cha maana ambacho kilibadilika. Zaidi ni kukuru kukuru, kimbia kimbia, hakuna lolote la maana ambalo limefanyika. So Simba they need to change. Kocha Steven Barker anapaswa kumvumilia. Isije ikatokea kwamba hao kaza kuleta figisu kocha sijui nini au Matola sijui nini. They need to change. Kama wanataka kufanya vizuri, wanatakiwa kubadilika. Hali yao ni mbaya mno.
Ulijisikiaje ulivyopigiwa simu kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Kwa kweli sikulala, lakini sasa hapa tumeamini kusema wana kumbe ni kweli.
Ligi pendwa ambazo huenda zimekupelekea wewe kuwa kwenye orodha ya washindi wetu wale wanaofanya vizuri mpaka kuja kwenye ushindi huu mkubwa.
Ni ligi ya Uingereza.
Kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ukajisajili, unakuwa sehemu ya draw nyingine zijazo na ushindi ukawa wa kwako.